Nyie, hivi wewe, hivi wale watoto wa mchungaji wapoje?
Watoto gani tena?
Si yule Jeremia yule?
Wale wawili.
Na yule nani? Ehe.
Usiniambie amekuwaje tena?
Mama, yani wasumbufu katika huu mji.
Na alivyokosa adabu sasa mjini hapa.
Na lile toto lao kubwa kubwa lile refu lile.
Wananibata. Sinasikia anavuta bangi wale au vipi?
Sasa unauliza? Iko kitendo cha kuuliza? Bora hata yule mtoto mdogo yule.
Yule si mdogo yule, hana shida.
We, akijichanganya anaingia katika mtego yule.
Kujichanganya
Wanamuingiza kwenye hayo mambo. Unaodogo tena sasa.
sasa sivyo.
Ah, dogo. Kumbe umechili muda wote.
Mwanangu baridi. Baridi mwanangu, nimechili tu hapa.
Vipi wewe?
Hapa naumwa, alafu dingi mwenyewe mwanangu namuomba dawa, alafu ananizingua zingua tu.
Ah, sio.
Mdogo? Hivi ndio mdogo hawezi kujifunza. Unaomba kutembea na fisi, wewe mwenyewe utakuwa fisi.
Ila kweli ndugu yangu, ila umeongea. Mimi nimewasikiliza muda mrefu hapa, lakini nawasikiliza tu. Jana nimewakuta kwenye dirisha pale kwenye pagale fulani. Wako busy wanakula mitungi.
We, yaani mchungaji pale asipojiangalia atazalilishwa yule.
Na ashazalilishwa, anazalilishwa mara ngapi?
Na yule mmoja nasikia mwizi mwizi yule.
Kama sisi tunaweza kuongea hivi huko mtaani wanaongea mangapi?
Nani? Yule mrefu mrefu yule.
Eh, yule mkubwa.
Ah, yule ndo kakosa adabu yule.
Yule Jeremia tena.
Sijui alizaa na mama gani yule.
Anajiita Jeremia.
Ah, hapana.
Shoga yangu wewe.
Mimi nisema yani dunia ishaharibika. Watoto wa mchungaji ndio hivyo. Na sisi tutazaa watoto wa kawaida.
Sio hata itakuwaje hapo.
We, atakuwa mabeberu hayo.
Ombeni vizazi vyenu.
Niambia kama
Yaani ujue blaza, ni mimi hapa naumwa, lakini baba nimeenda kumwomba buku ya dawa tu kaninyima mwanangu. Alafu pale kanisani pale anakusanya sadaka kwa kila Jumapili. Muda mwingine hadi wanavyokuja katikati ya wiki anakusanya sadaka, lakini ameshindwa kunipa buku tu ya dawa. Nachukulia chicken mayai.
Ah, si unajua tena zeshi ni mzee yule.
Mzee analeta shebele shebele kibao.
Vipi lakini dawa ushapata?
Sijapata mwanangu hapa kwenye hapa sijui.
Eh?
Nataka sijui hata yani hata mishe mtaani hamna mwanangu.
Mwanangu yani hata zile bukubuku za shule hamna sasa hivi.
we shoga yangu.
Niambie.
Kwa hiyo ile shughuli utachukua kijola au mimi mwenzako ile hapa nachukua na wigi nalo.
Hata wewe anavyokuambia hapa.
Hey.
Hata mimi ya kununua kijola sina.
Sasa wewe ndugu wangu unachezea bahati hivi yule mchungaji wewe mjui?
Usiniambie mchungaji gani shoga yangu?
We, si yule alotorokewa.
Tena he?
Si yule alotorokewa na mume wake na mke wake yule.
Usiniambie. Niambie vizuri shoga yangu.
Una ulivyo mzuri ulivyo shombe shombe ndugu wangu.
Usiniambie.
Ukienda ule kujibebisha bebisha basi. Yule anakukubali yule.
Kwa unaonekana kwa kuna vila hela namna gani vipi eh?
Si mchungaji tena pale kuviela vela vya sadaka udugu wangu.
Ai, shoga yangu tena hapo wewe umenipa bonge la mcho.
Vimafuta mafuta unapata. Shogangu utasuka nywele baba utavaa utapendeza.
Usiniambie. We.
Viguogo utakuwa hata kidogo hata kama mimi hapa.
Lakini sasa kwa mchungaji kabisa fafaa hivi.
Wakristo zako wakatazagi kuvaa hata nguo fupi. Yaani pale yani yule mchungaji yule ana viela hela. Kama umeshindwa kama vipi mimi naenda mwenyewe.
Na shoga yangu
Mwenyewe hizo hela hizo nazitaka.
nenda tu dada.
Yaani hapo unavyoniona hapa. Sasa unashindwa kujibebisha bebisha.
Nashindwa shoga yangu.
Udugu vieleni vya buku siku hizi itakuwa navaa hivi.
Roja! Ah! Roja! Roja. Niliweka sadaka mkanisani kwenye kikapu. Nipenda mzee kanisa. Anakachukua sadaka huko ndani.
Baba, wanakunywa pombe huko waliko, haswahaswa huyo Jeni.
Kwa hiyo sadaka wamechukua wanakunywa pombe.
Ndio.
Mtoto amechukua urithi, amerithi kwa nani? Nenda kawote.
Mwanangu mimi naona hata yule mzee bora afe.
Mimi mwenyewe hilo wazo ninalo kichwani mwangu.
Wazo present.
Wazo gudi.
Saa mzee akifa pale si unaona uhuru utakuwepo.
Sio uhuru tu. Yaani pale tutakuwa matajiri maana ana kiwanja kingine.
Ah, mwanangu yule mzee akifa yule bwana. Itakuwa vizuri sana. Au unasemaje?
Gudi.
Mimi nitalisi kanisa lile.
Unafeli mwanangu, baada ya kanisa lile halisi yule mwanae anaompenda penda sana. Sasa wewe ukilisi kanisa na sigara ni vitu viwili tofauti.
Ah, basi mimi nitauza hata kiwanja kile.
Hapo shega.
Afu mwanangu hilo wazo mwanangu lipo. Au unasemaje?
Gudi.
Yaani inabidi sasa tuanze kufanya vile vibweka vya nje nje sana tuko tunafanya vya ndani ndani. Au unasemaje ndio?
Ndio.
Najua unipingi.
Mtumishi, nimeyasikia yote ambayo unayoyapitia na nimekuja hapa kwa ajili ya kukutia moyo na kukujulisha kwamba unajua katika utumishi huu ninatakiwa ni kusimama tu imara, japokuwa tunapitia changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo mtumishi, mimi nakusihi kwa neno la Mungu kwamba usikate tamaa. Haijalishi kwamba mke wako amekukimbia, haijalishi kwamba watoto wako wanakusumbua kwa namna gani, lakini wewe mwangalie Mungu. Yeye aliyeita kusudi ndani yako ndiye mwenye kumwangalia zaidi. Kwa sababu ukisema kwamba eti ni kate tamaa kwa mapito haya ninayopitia, sio kwamba tunamkosea sana Mungu. Kwa jitahidi, pambana, pambana. Katika utumishi inatakiwa ni kupambana kweli kweli. Mungu wetu anasema anawakubali sana watu wanaomtumikia yeye, na Mungu ataiona siri yako na Mungu atakusaidia sana.
Mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Yaani mchungaji siku hizi umekonda.
Nimekonda
kama sekretari.
Kweli?
Wewe jioni. Mimi nahisi watoto wako hao, ila hata kama na mke wako, wewe mke wako hayupo. Kwa hiyo chakula unachopika mwenyewe akinoge, asikwambie mtu. Ndio maana nakwambia wewe nioe tu. Wewe kwani ujioni? Yaani mimi mpaka nakuonea huruma mwenzako. Au kwa vile na mwanamke wako alivyokukimbia, watoto hao wanakuzidi kukuumiza kichwa. Yaani unazidi kuwa mwembamba yake ya Mungu. Hivi mimi naomba nikushauri kitu. Wewe unaonaje nafasi ya mke wako nikaichukua mimi?
Wewe.
Kwako shida gani hapa?
Nishafunga ndoa tena mke wangu amenikimbia atakuja.
Kwani sikakukimbia? Upo na mimi? Mimi naweza kuwarekebisha wale watoto kwa sababu mimi nimeishi sana na watoto wa namna ile. Mimi naweza kuwanyosha zaidi unavyojua wewe. Wewe nipe tu hiyo nafasi, mimi naweza kuitumia. Mimi sikukimbia, mimi nitalea wale watoto wako.
Shetani.
Ushetani umetoka wapi mchungaji? Shetani na mapembe mimi hapa.
Mwanangu baridi. Idi mwanangu nimechili.
Vipi wewe?
Roja. Niliweka sadaka mkanisani kwenye kikapu. Nipenda mzee kanisa. Anaweza chukua sadaka huko ndani.
Adabu.
Yule Jeremia tena.
Sijui alizaa na mama gani yule.
Jita Jeremia. Shoga yangu wewe.
Hapana. Mimi nisema yani dunia ishaharibika. Watoto wa mchungaji ndio hivyo. Na sisi tutazaa watoto wa kawaida.
Sio hata itakuwaje hapo.
We, atakuwa mabeberu hayo.
Ombeeni vizazi vyenu.
Tuambie koma.
Baba, wanakunywa pombe huko waliko, haswahaswa huyo Jeni.
Kwa hiyo sadaka wamechukua wanakunywa pombe.
Ndio.
Mtoto wamechukua urithi, wamerithi kwa nani? Nenda kawete.
Ah, mwanangu mimi naona hata yule mzee bora afe.
Mimi mwenyewe hilo wazo ninalo kichwani mwangu.
Wazo present.
Wazo gudi.
Saa mzee akifa pale, si unaona uhuru utakuwepo.
Sio uhuru tu.
Eh.
Yaani pale tutakuwa matajiri maana ana kiwanja kingine.
Ah, mwanangu yule mzee akifa yule bwana itakuwa vizuri sana. Au unasemaje?
Gudi.
Mimi nitalisi kanisa lile.
Unafeli mwanangu, baada ya kanisa lile halisi yule mwanaye anaompenda penda sana. Sasa wewe ukilisi kanisa na sigara ni vitu viwili tofauti.
Ah, basi mimi nitauza hata kiwanja kile.
Hapo shega.
Shoga yangu.
Kuna ulivyo mzuri, ulivyo shombe shombe ndugu wangu.
Usiniambie.
Ukienda ule kumbebisha bebisha basi. Yule anakukubali yule.
Kwa inaonekana kwa kuna vihela hela namna gani vipi eh?
Si mchungaji tena pale kuviela viela vya sadaka udugu wangu.
Shoga yangu tena hapo wewe umenipa bonge la choo.
Vimafuta mafuta unapata. Shogangu utasuka nywele, baba utavaa utapendeza.
Usiniambie. We.
Viguogo utakuwa hata kidogo hata kama mimi hapa.
Lakini sasa kwa mchungaji fafaa hivi.
Mdogo. Hivi ndio mdogo mdogo hawezi kujifunza. Unaomba kutembea na fisi, wewe mwenyewe utakuwa fisi.
Ila kweli ndugu yangu, ila umeongea. Mimi nimewasikiliza muda mrefu hapa lakini nawasikiliza tu. Jana nimewakuta kwenye dirisha pale kwenye pagale fulani. Wako busy wanakula mitungi.
We, yaani mchungaji pale asipojiangalia atazalilishwa yule.
Na ashazalilishwa nazalilishwa mara ngapi?
Na yule mmoja nasikia mwizi mwizi yule.
Kama sisi tunaweza kuongea hivi huko mtaani wanaongea mangapi?
Nani? Yule mrefu mrefu yule.
Yule mkubwa.
Ah, yule ndo.